Mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu katika maombi ya siku ya leo, asubuhi hii ya leo, asubuhi tulivu ambayo Bwana ameifanya. Tumshukuru Mungu kwa kuiona siku mpya. Baba, nakushukuru kwa neema yako pekee, tunakushukuru kwa maana upo upande wetu, na kushukuru kwa mpendwa huyu Bwana, umemlinda usiku kucha hata kufikia siku mpya hii ya leo Bwana. Bwana, ukapate kumbariki siku hii ya leo, ukapate kubariki kazi ya mikono yake, ukapate kubariki kila ambacho anachokwenda kukifanya chema kupitia kazi ya mikono yake. Baba, asante kwa neema yako tu. Siku hii ya leo tunakwenda kuwafukuza wale watesi ambao ni maadui, ambao wanakwenda kinyume na mpango wa Mungu juu ya mpendo huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uchawi maeneo la kazi, kila uchawi eneo la kazi na usambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi maeneo ya nyumbani na usambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi eneo la huduma ya Mungu na usambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, kaonekane juu ya kila mmoja. Yawezekana unateseka na magonjwa, gusa hilo eneo linalokutesa. Bwana Yesu anakwenda kukuponya hapo ulipo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila magonjwa ambayo yanakutesa na yafuta, na yafuta, na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ugonjwa uliotamkwa, uliotokea juu ya mwili wako leo ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maumivu ya kichwa achilia, maumivu ya miguu achilia, maumivu ya kiuno achia, maumivu ya mgongo achia, kila ina maumivu, maumivu ya tumbo achia, kila ina maumivu kwa jina la Yesu Kristo, toka maumivu, magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, onekana juu ya kila mmoja, onekana juu ya binti yule, onekana juu ya kijana yule, onekana juu ya wazee hawa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka baraka juu ya kila mmoja sahihi katika jina la Yesu Kristo. Kila jambo ambalo limekuwa gumu likapate kuwezekana kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Niombe juu ya wewe binti ambao unahitaji kuolewa na hujui utaolewa ama huolewi. Bwana Yesu anatenda muujiza kupitia uweza wake ulio mkuu. Weka mkono wako kwenye kifua chako, we binti ambaye unahitaji kupata mume aliye sahihi, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ukaonekane juu ya binti huyu ambaye anahitaji kuolewa. Baba, ukampatie mume aliye sahihi atokaye kwako Bwana, mcha Mungu ampendezaye kabisa, kwa jina la Yesu Kristo. Ninamuita pande zote nne, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, katika jina la Yesu Kristo. Anza kupokea binti, anza kupokea binti kwa imani, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho machafu hayana nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliozuia kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Majini mahaba yaliyozuia kupitia ndoto, achia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kijana huyu pia anahitaji mke mwema. Ninamtamkia kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, akampate aliye sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba juu ya wale wafanya biashara. Bwana Yesu, onekana juu ya wapendwa wote ambao wanafanya biashara. Bwana Yesu, kapate kuzibariki biashara yao kwa jina la Yesu Kristo. Roho za chuborete na nazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo chuborete uliyekamata biashara, uliyekamata fedha zake, uliyekamata mishahara, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa majeshi majira haya na siku mpya hii ya leo, kwa maana umetenda na utatenda zaidi na zaidi. Asante, ninaomba na kuamini, amen. Asante mpendwa, asante kwa kufuatilia maombi. Endelea kufuatilia kupitia Manatz Maombi Namaombezi kila siku. Jina langu naitwa John Salim, tuzidi kuimarika. Shalom shalom.